On SKG TV.
Ikiwa ni mwendelezo wa mvua kubwa zinazoendelea kunyesha wilayani Sikonge, hii ni barabara inayounganisha kata zaidi ya 5 za Mibono, Kiloleli, Usunga. Unaweza ukaona barabara imekatika kwa zaidi ya sehemu 3 mpaka 4. Hapa tuko eneo la tukio ambako kuna zaidi ya magari yamekwama kama unavyoona, mengine tayari yameshameza maji, yamekuwa yameathirika tayari, yanatengenezwa kama unavyoona. Msaada wa trekta umekuja kwa ajili ya kujaribu kuvusha magari kama unavyoona. Utaratibu wa kuvusha magari unaendelea, lakini kama unavyoona watu kule wanapita kwa miguu, gari zikiwa zimebaki, na maeneo wanayopita kama unavyoendelea kuyaona ni maeneo magumu sana. Tumebahatika kuzungumza na watu wawili watatu, abiria na madereva pia wamezungumza hali halisi juu ya hii barabara jinsi inavyokwenda kama unaweza kuiona. Twende tuzungumze na baadhi ya watu wahanga wa tukio na eneo zima. Fatana nami. Niko na mmoja kati ya madereva wa gari zinazoelekea wilayani, zinazoelekea kutoka wilayani kwenda kwenye baadhi ya kata ambazo zimevunjika njia hizi. Mzee, shikamoo.
Hapo jambo.
Jambo, jina lako tafadhali?
Jina naitwa Salum Sabiti.
Ndio. Ni mkazi wa wapi?
Ni mkazi wa kata ya Usunga.
Na je, unaizungumziaje hii hali kama hivi? Wewe ni dereva, una gari, abiria wako saizi wako chini, labda una nini cha kuzungumza juu ya hii hali inayoonekana hapa?
Kwa kweli mimi la kuzungumza ni kwamba hali hii sio nzuri na hali hii inaleta hatarishi juu ya maisha ya wanadamu. Hivyo ni naiomba tu serikali kwa kweli tuangalie, kwani hii barabara inaunganisha kata 4 ambazo ni Kiloleli, Usunga na Mibono. Hapa tulipo, mimi toka jana gari langu limezama hapa na nilipita kando ya barabara kwa sababu barabara imekatika sehemu 4.
Ndio.
Kwa hiyo tunaomba serikali tuangalie angalau tuweze kufika.
Na je, mpaka sasa hivi muda huu tunaongea na wewe ni jioni tayari jua limezama, labda una utaratibu wote umefanya kwa ajili ya abiria yako pamoja na wewe mwenyewe?
Utaratibu wa abiria bado sijapata kwa sababu magari yenyewe uwezekano wa kufika hapa unakuwa ni mgumu mno.
Ndio.
Hivyo abiria tumeanza kuwaruhusu waanze kutembea kwa miguu wengine.
Sasa wanatembea kwa miguu wakielekea wanakokwenda au wanarudi wilayani?
Wengine wanarudi wilayani, wengine wanaendelea kwenda na safari.
Je, kwa mfano kina mama na watoto ambao hawana uwezo wa kutembea mwendo mrefu labda?
Hakuna jinsi sasa, utafanyaje? Barabara ndio hivyo, utafanyaje sasa? Na magari ndio hayapiti.
Sawa sawa. Nikushukuru sana.
Asante.
Ndugu mpenzi mfuatiliaji, kama unavyoweza kuona tuko na baadhi ya abiria, mizigo inashushwa. Kuna uwezekano wa watu kukoka moto hapa wakalala hapa. Serikali inapaswa pia kuliangalia hili kwa namna moja ama nyingine. Tunaendelea kuzungumza na baadhi ya abiria. Kuna mama hapa tunataka tuongee naye kidogo, anaweza katuambia ameionaje hali halisi ya usafiri. Mama, heshima yako.
Marahaba, ujambo?
Jina nani mama?
Naitwa Raheli Idi.
Unaelekea wapi?
Naelekea Kiloleli.
Wewe ni mkazi wa Kiloleli. Mama, unaizungumziaje hii hali?
Yaani hali ya leo imetutatanisha kabisa, yaani hatujawahi kuona hali kama hii kwa leo. Ni hali ngumu sana.
Ndiyo mama.
Hatujui kwamba tunaenda nyumbani leo au tunalala hapa, hatujui.
Umefika hapa tangu saa ngapi?
Yaani ilikuwa saa 10 hivi, ilikuwa saa 10.
Na mpaka saa 12 hii saa hizi.
Bado hatuja. Hivi wanavyonitazama hivi, naomba kuanzia sasa watufikirie jinsi ya kutufanyia utaratibu wa kutuvusha, tunavukaje, tunafanya msaada wa vipi?
Hali ni ngumu kwa kweli.
Ndio.
Kwa sababu sasa hivi tuna adha ya usafiri.
Ndio.
Barabara limekatika, uwezo wa usafiri hamna, magari hayapiti.
Ndio. Sasa labda unaiambia nini serikali kutokana na hali hii? Labda kipi ungependa serikali ifanye juu ya hii hali?
Nilikuwa naiomba serikali ituangalie kwa jicho la huruma kwa sababu sisi watu wa Mibono tunahangaika sasa hivi.
Ndio.
Kuna vijiji kama 12 ambavyo sasa hivi vinahangaika.
Labda kutokana na hali hii kuna ugumu wote au maisha kupanda huko kwa labda pengine bidhaa hazifiki na vitu kama hivyo, labda pengine hilo likoje au hali iko vizuri kule?
Bidhaa lazima zipande bei kwa sababu usafiri hamna, gari shida.
Ndio.
Kwa hiyo serikali wasipotengeneza barabara ina maana sisi wananchi tutakuwa na mahali ngumu ya maisha.
Na.
Bidhaa zitapanda bei mno.
Sawa sawa. Nikushukuru na pole sana.
Asante.
Tuko na mzee ambaye ameleta trekta kwa ajili ya kuendelea kuvusha msaada wa kutoa magari hapa. Faza, shikamoo.
Mara baba za leo za shughuli ndio.
Salama mzee wangu. Tunamshukuru Mungu. Ndio mzee wangu, nafikiri wewe umefika mapema hapa, umeweza kuona hali halisi na umeleta msaada wa trekta kuendelea kuyavuta haya magari hapa. Labda unaweza kutueleza hali halisi ukaieleza jamii inayotutazama huko hali halisi iliyokuwepo hapa.
Kwa jumla hali sio nzuri, kwa sababu barabara hii inavyoonekana sasa haitakiwi kupitisha magari, kwa sababu kila sehemu ina mashimo, na kwa maana sasa baadaye inaweza kuja kuleta shida zaidi, hasa za afya za binadamu, kwa sababu haya magari hayawezi kuwa yanashindwa kupita Alafu tukalazimisha wewe yanapita katika barabara hii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kumbe kuna haja ya kubadilisha utaratibu, badala ya kutumia njia hii watumie njia nyingine kuliko kulazimisha kupita hapa.
Aha. Sawa sawa.
Ndio.
Na je, labda kuna gari lolote ambalo labda kutokana na hali hii limeshapata madhara mpaka sasa?
Ndio, kuna gari mbili zimekunywa maji, kuna ile ndovu imekunywa maji na kuna Noah moja na nyingine nayo imekunywa maji. Kwa hiyo inahitaji mpaka injini ishushwe chini kwa ajili ya matengenezo.
Aha. Sawa sawa. Labda wewe ulipata vipi taarifa mpaka ukafikia kuleta trekta hapa?
Nilipigiwa simu na hao wenye Prado kwa ajili ya kuja kuwapa msaada wa kuwatoa, na wenyewe gari yao imekunywa maji. Kwa hiyo kuna gari tatu zimekunywa maji kwa siku ya leo.
Aha. Sawa sawa.
Ndio.
Labda kipi unaiambia serikali sasa, kipi ifanye labda kulingana na hali halisi uliyoiona hapa?
Cha muhimu ni kurekebisha hii barabara iendelee kupitika kama ambavyo ilikuwa inapitika siku za awali.
Sawa sawa.
Japo kuna changamoto hata namna ya kutoa huduma ya kutengeneza barabara nayo inataka watu wawe makini zaidi wakati wa kutengeneza.
Sawa, sisi tukushukuru sana.
Ndio.
Karibu sana na tuseme pole sana na hongera pia kwa kuwa na moyo huo wa kukumbuka kuwa kuna watu huku kawaletea msaada kama huo.
Nashukuru.
Mungu akubariki sana mzee wangu.
Asante sana.
Tuko na mzee hapa tunaweza kuzungumza. Mzee, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Siambo, jina tafadhali.
Mimi naitwa Godiozo Kakoko.
Ni msafiri au ni dereva au
Mimi ni dereva
wa gari ipi?
Prado
Aha. Uko labda wewe uko hapa tangu muda gani?
na muda kama wiki moja.
Wiki moja kukaa hapa kwenye kukwama hapa labda
Tumechukua karibu siku nzima.
karibu siku nzima mkiwa hapa mpaka kufikia kuja kwa hii trekta kuwatoa hapa.
Ndio. Sawa sawa, tumeiagizia Sikonge.
Labda hii gari imepata hitilafu yoyote labda kutokana na haya maji?
Ya, gari imekunywa maji, kwa hiyo gari haiwaki, gari imepiga shoti.
Ah, poleni sana sasa.
Kwa hiyo asante.
Labda ushauri wako ni nini sasa kulingana na hali halisi uliyoiona hapa?
Hali ya barabara ni mbaya sana.
Ndio.
Hali ya barabara ni mbaya sana. Barabara zinahitaji madaraja mengi. Kwa hiyo na kuinuliwa tuta, kwa hiyo wahusika ni lazima wafanye kazi ya ziada.
Sawa sawa. Tunashukuru sana. Kama unavyoendelea kuona hapa, watu wanaendelea kufanya jitihada za kuyatoa magari yao kuweza kurudi kusogelea huduma ya SKG TV. Imekuletea tukio hili. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele iliyoko kwenye simu yako ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi kutoka wilayani Sikonge, eneo la barabara ya Mibono inayounganisha kata 4 kutoka wilayani kwenda kwenye hizo kata. Imekatika kama unavyoweza kuona. Ulikuwa na mimi Lucas Fungameza, Clever Boy. Tukutane siku nyingine.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.